Sister, wewe una kipawa gani au karama gani ambayo unayo? Sawa, shirika ulojiunga pia hatujajua na karama gani, lakini pengine wewe una kipawa gani au karama gani ambayo unayo unafikiri?
Ndio. Mimi karama yangu ni mwimbaji.
Mwimbaji.
Ndio, napenda kuimba sana.
Oh, penda kuimba.
Ndio.
Mwimbaji wa kwaya au muimbaji pia ni mwimbaji tu unapenda kuimba?
Napenda kuimba, ni mwimbaji wa kwaya. Naimbia kwaya ya Mtakatifu Yosefu Allamano iko kule Kibada.
Kibada mwenyewe.
Na pia ni MC.
Ah!
Ndio.
Mpenzi mtazamaji, kumbe naweza nikaachia hapa alafu nikamwacha sister aendelee na kuniuliza hata mimi kunioji maswali vizuri. Sasa nikupe ofa moja. Umesema mwimbaji, hebu tuimbie wimbo mmoja basi unaopenda.
Wimbo ninaopenda ni wimbo ambao nilitunga nilivyoweka nadhiri.
Ndio, ulitunga mwenyewe.
Nilitunga mwenyewe.
Kwa pia ni mtunzi.
Nilijaribu tu.
Ulijaribu tu kutunga.
Lakini sasa nilitunga nikaimba siku hiyo nilivyoweka nadhiri zangu. Ndio. Wimbo unaimba hivi. Ninakushukuru e Mungu kwa kuniita kwa shamba lako, naitika, naitika wito wako Bwana. Ndio kiitikio.
Ese kiukweli jamani, ukisikia sauti hizi kidogo zinasisimua, na kwa wale wataalamu wa kusikia sauti hizi, mara ya kwanza mimi nazisikia sauti hii ilikuwa ni katika ile albamu ya CD ya Masista wa Ndanda. Masista wa Ndanda nawapendaga sana, wana zile nyimbo za Bikira Maria za zamani, unazisikia nini, tunakushukuru Mama Maria.
Nawapenda. Ndio, ndio. Hata sisi tuna CD.
Hata nyie mnayo CD ya nyimbo yenu.
Tumetoa.
Kwa sijui kwa nini masista, sijui kwa nini wanakuwa na sauti hii unique, ya kipekee kidogo.
Tunaimba kila siku.
Nafundishwa.
Tunaimba kila siku masifu nini tunajua.
Basi jamani, wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Wito Wangu, leo nilikuwa na Sister Eleonora Kimati katika viwanja hivi vya Mwalimu Nyerere, na tumeweza kushirikishana mengi mengi sana. Tumeweza kuyagundua mengi, na kama ambavyo tumejua, basi kwa dakika za mwisho ni mkaribishe sister pia atukaribishe katika shirika. Sijui kama litakuwa na mapadri pengine na mimi unaweza kunikaribisha, lakini kama halina, wakaribishe wadada huko, waambie wanakaribishwa muda wowote shirikani.
Asante sana. Mimi napenda kuwakaribisha wasichana wote wa Katoliki waliomaliza darasa form 4, form 6 mpaka vyuo wajiunge na masista wa Mtakatifu Yosefu wa jimbo la Mombasa. Karama yetu tunawasaidia watu au tunawaleta Wakristu au waamini wa hali ya chini na tunachangamana nao. Kwa hiyo karama yetu sio kubwa sana, tunafanya kazi yoyote na tunafanya barani Afrika na mabara mengi ya Ulaya pia tunafanya kazi. Sehemu yoyote ambapo Mungu itampendeza basi ndio huko tunaenda kutumikia. Kwa hiyo karibuni sana. Kwa mawasiliano zaidi mimi napatikana katika parokia ya Mwenye Heri Yosefu Allamano Kibada, pia shule ya Mtakatifu Yosefu iliyopo hapa Kibada. Mawasiliano yangu tunaweza tukawasiliana namba 0743 83 58 54. Karibuni sana tumtumikie Mungu, karibuni sana tumwimbie Mungu.